Mtaja Mheshimiwa George Mwenisongole, atafuatiwa na Mheshimiwa Christopher Ole Sendeka. Mheshimiwa Omar Al Omar ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi muhimu sana ya kuchangia taarifa hizi za kamati hizi tatu, PAC, PIC na LAC. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia afya na siku njema. Lakini kipekee niwashukuru sana wabunge wenzangu. Nirudie tena, kipekee niwashukuru sana wabunge wenzangu ambao kwa kweli kwa hizi siku mbili, Mheshimiwa Spika, nimelala vizuri. Mimi sikuweza kutathmini wingi wa wabunge ambao wamejitokeza kuongea kwa hisia kuhusu kupinga ufisadi. Kwenye Biblia, Mheshimiwa Spika, Elia siku moja alilalamika kwa Mungu kwamba yuko peke yake ambaye aabudu sanamu, lakini Mungu alimwambia hauko peke yako, wako zaidi ya 7,000. Na leo nimetambua ndani ya hili bunge kumbe kuna watu 7,000 ambao tunapinga kwa dhati ubadhilifu, ufisadi na wizi. Kwa kweli wabunge, najisikia fahari sana kuwa sehemu ya hili bunge. Nianze mchango wangu kwa kueleza masikitiko. Mwaka jana bunge hili ni asilimia ya kutoa maazimio wakati tuna asilimia 50 ya maazimio tuliyotoa mwaka jana hayajatekelezwa. Kwa mfano, wabunge wenzangu, niwarudishe nyuma. Kuna hii kampuni ya Kadco ambayo ilianzishwa na watu binafsi wawili kwa kushirikiana na serikali kwa ajili ya kuendesha uwanja wa ndege wa kimataifa wa KIA. Lakini 2009 baraza la mawaziri lilitoa agizo kwamba hisa zote za Kadco zinunuliwe na zikanunuliwa kwa thamani ya shilingi milioni dola za Kimarekani milioni 5 sawa na karibu bilioni 6 za Tanzania. Lakini mpaka leo uwanja huo bado haujarudi na Kadco anaendelea kuuendesha licha ya maagizo ya bunge hili tuliagiza mwaka jana, na waziri, nashukuru Mungu, waziri wa mwaka jana bado anaendelea na nafasi yake, bado anaendelea na hiyo nafasi yake, na bunge liliagiza na yeye akatuahidi kwamba muda sio mrefu TAA itachukua uwanja wa ndege wa KIA na kuuendesha. Sasa mimi ni muoji Mheshimiwa Waziri, hivi nani yuko nyuma ya Kadco? Hili ni lazima wabunge tusiliachie. Tunataka tumjue nani yuko nyuma ya Kadco ambaye anakiuka maagizo ya hili bunge na serikali inaogopa kurudisha ule uwanja ambao tayari ishaununua na kulipa hisa zake. Hivi kweli wabunge tufumbie macho na hilo? Tufumbie macho na hilo? Hivi Watanzania watatueleweje? Leo tena tutoe agizo jingine kusema uwanja wa ndege wa KIA urudishwe serikalini wakati tayari maagizo yashatolewa na hela ishalipwa. Hivi tunaipeleka wapi nchi hii? Na nani huyo ambaye anamiliki hiyo Kadco mpaka ana kiburi cha kuikataa maazimio rasmi ya bunge na serikali na baraza la mawaziri ambao vyote viliagiza?
Taarifa.
Naomba taarifa yako iwe ya afya, maana ninahutubia taifa.
Mheshimiwa George Mwenisongole, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Anatropia Lwehikila Theonest.
Naomba taarifa yako iwe na afya, maana ninahutubia taifa hapa.
Nataka kumpa taarifa mzungumzaji kwamba hiyo Kadco inayoendesha uwanja wa ndege wa KIA inaendesha bila hata mkataba, kinyume na sheria za nchi, na bado inaendesha huo uwanja. Na sio hiyo tu, bado imeisababishia serikali hasara ya kutosha.
Taarifa ni moja, Mheshimiwa.
Hiyo ndo taarifa.
Asante sana. Mheshimiwa George Mwenisongole, unaipokea taarifa hiyo?
Kwa kichwa, mikono na miguu naipokea. Kwa kweli Mheshimiwa Spika, kama hili bunge litashindwa kuchukua hatua kuhusu Kadco, hakuna maana basi ya taarifa CAG kuletwa bungeni.
Hakuna maana. Hili liko dhahiri kabisa, liko dhahiri kabisa. Na hata tukisema kwamba Mheshimiwa Waziri ambaye alituahidi kwamba KADICO itarudishwa serikalini, mpaka sasa hivi bado yupo kwenye nafasi yake, kweli mimi nashindwa kuelewa. Lakini mimi naomba Mheshimiwa wabunge, tumetumia hizi siku mbili kulalamika, tumetumia hizi siku mbili kulalamika, lakini mimi niwaulize, sheria za nchi anatunga nani? Si sisi? Sheria za nchi anatunga nani? Si sisi? Mimi naomba tufanye maamuzi magumu. Na nikushukuru Mheshimiwa Maganga, naomba uingize jina langu katika orodha ya wabunge wanaotaka sheria ya watu kunyongwa wanaofanya ufisadi. George Mwenisongole, mbunge wa Mbozi, hakikisha unaandika jina langu leo sasa hivi. Mimi naomba, kwa sababu sisi ndio tunatunga sheria, naomba kabla ya bunge hili tuishe, tujitolee wabunge, tuweke mswada binafsi kwamba taarifa ya CAG inapotoka tutunge sheria, serikali ilete taarifa ya utekelezaji wa maagizo ya CAG na maamuzi ya kamati na maazimio ya bunge ndani ya miezi 3 baada ya taarifa ile kutoka. Kama serikali haitaleta maazimio ya kuonyesha utekelezaji wa hizi taarifa, tutakuwa tunafanya kazi bure. Lakini la mwisho wa bunge, naomba mniunge mkono na Watanzania wote wananisikia, naomba tutoe azimio, wezi wote wa kuku, wezi wote waliopola simu waachiwe. Kama hatuwezi kuwafunga watu wanaoibia ushirika, kama hatuwezi kuwafunga wakurugenzi wanaotafuna fedha, kama hawa watu wa KADICO wanaibia serikali mchana kwa hatuwezi kuwafunga, kwa nini tuwaonee wezi wa kuku? Kwa nini tuwaonee hawa wezi? Hao wezi tuwaachie. Kuna sababu gani ya kuwakamata watu wa hao wezi wakati majizi makubwa wanaitia hasara serikali wanaachiwa? Na hili bunge litaingia katika historia kati ya mabunge bora duniani kama tutatoa azimio la kuwaachia wezi wote wa kuku waachiwe. Hakuna sababu ya kuwaweka ndani wakati wezi wakubwa tunashindwa kuwachukulia hatua. Kuna maana gani basi ya sisi kuwa wabunge? Sisi tumechoka. Kule kwetu Mbozi kinachoendelea ni vichekesho. Kinachoendelea ni vichekesho. Watu wamekamatwa, wameiba, viongozi wa vyama vya AMCOS wamekamatwa na wamekiri kwamba wameiba hela. Eti wameambiwa rudisheni hela, alafu wakaachiwa. Waliofikishwa mahakamani ni wale ambao waligoma kurudisha hela. Hivi kweli mtu ameiba, amekiri kwamba ameiba ushirika, alafu mnawaachia?
Taarifa.
Hivi nchi hii tunaipeleka wapi?